Hatutamwacha mtu salama, mimi nakwambia. Kwa sababu kama itajirudia basi Yanga itakuwa tena na mama yangu. Yaani Yanga inakuwa kama Simba tena. Kibonde. Hayo kibonde la Simba.
Ndio.
Yanga hilo swala hapana kwa kweli. Kwa hili hapana. Yaani watufunge mara mbili. Utaenda kuona pale Jisamulo. Hapatoshi pale, mimi nakwambia. Utapigwa mpira mwingi sana na utashangaa wachezaji ndio hawa kina Pacome au wengine. Kwa sababu nimeshawaambia. Sasa hivi mmetuzalilisha. Ikitokea tena hivyo, hapa tutaelewana. Itabidi kila mtu kama huyu kama msiba sasa. Huyu kaleta turubai, huyu si kaleta mkeka, huyu si kaleta kanga, huyu kaleta nini. Kwa tunagawana.
Hamjawahi kupata ushindi katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mmecheza mechi mbili dhidi ya JKT Tanzania, zote mmetoa sare. Safari hii mnaenda kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Kipi hasa ambacho naamini kwamba kisasi kinaenda kulipo pale? Kwa sababu Simba ni uwanja ambao ameuzoea, mechi nyingi sana amecheza.
Unajua hii ni zaidi ya mechi. Mwelewe na JKT tunacheza mpira.
Ndio.
Ndio mtaweka matokeo matatu kama mnavyosema.
Ndio.
Lakini ni zaidi ya mechi, mechi ya kimataifa. Mechi ambayo ukifungwa tena patavurugika na patakuwa watu ndio kama hivyo nakwambia.
Kabisa.
Yaani kama tunafungwa tena kuna watu mpaka tutalazwa yani. Sasa tusifikie huko.
Ndio.
Nakwambia mbungi itakayepigwa pale lazima tuondoke na pointi tatu. Kwanza tunavyotaka si ubingwa wa Tanzania bara. Tunavyotaka we bwana. Sijui nisemeje sijui. Yaani sijui nisemeje. Yaani lazima kwa vovote mimi na uhakika hata apangwe nani, hata apangwe vikongo wenye miaka 70, hata sentafu nikawe mimi pale ndo namba 5 pale. Mimi nakwambia hawapiti. Lazima tuchukue pointi tatu pale. Hatutakubali mara mbili kwa Yanga ile. Jana yenyewe ndio hivyo tu, kama tuseme kama tembo kumwangukia sungura. Mpaka jana unaona wenyewe kwanza wanashangilia kwa nguvu. Wenyewe wamepoa, wanajua kwamba tumepata matokeo nje ya mgongo wa tembo. Yaani sasa Simba kamla sijui nyani, sijui kamla sijui sungura au kamla sijui swala. Sasa ni kawaida tu.
Mzee Kadege, ukipewa nafasi ili jambo hili liishe, kwa maana kuachie mke wako, unatakiwa kuwa shabiki wa Simba. Chagua kuwa Simba ili ubaki na mke wako, ama ubaki Young Africans mke wako aondoke naye.
Hiyo siwezi, bora aondoke naye, mimi nibaki tu na Yanga yangu. Kwa hilo mimi siwezi kwa kweli jamani. Tena hiyo naongea mpaka Mungu mwenyewe anajua kwamba siwezi. Nimekwambia jana tumefungwa, mimi sijalala wala sijakula wala sijakunywa maji wala sijavaa chochote. Wewe kitu kama kipo kwenye damu kabisa. Nani hapa Tanzania hapa? Mshabiki gani wa Yanga hapa aongee ukweli? Maana unapoongea na Mungu anakuona.
Ndio.
Hajala jana, hajaoga, hajafanya chochote. Ni nani? Hata viongozi hawawezi. Yaani mimi zaidi ya viongozi wa Yanga.
Unaumia sana na
Mimi naumia sana kuliko mtu mwingine wote ninachokwambia. Yaani nimevurugwa yani. Mimi sijaongea na mtu toka jana mpaka leo.
Ndio.
Nafikiri hata nilivyokuja umeniona hapa.
Nimekuona
Mimi nilivyonialika mmeniona hali niliyokuwa nayo.
Nimekuona Nimekuona
siko vizuri yani. kwa hiyo kama tarehe 3 tena itatokea jambo kama ile ajabu ajabu hili. Kama itatokea tena bahati mbaya kama hii ya kuangukiwa na nyani au ngedere. Akisha tu tunaanza kulazwa pale Muhimbili. Yaani wategemee madaktari kupokea wagonjwa wengi sana nikiwepo na mimi. Kwa sababu pressure lazima itapanda, madude lazima yatarudi, yatakuja tu mwilini humu. Lazima tu matatizo yataingia tu.
Mara ya mwisho nazungumza na wewe ulisema kwamba Selemani Mwalimu alikuja KMC kuiangalia game ya Young Africans. Anaipenda sana Young Africans na ndio yeye ambaye ameleta msiba Young Africans.
Ile sasa Selemani Mwalimu jamani, si mchezaji wote, hata Chama alikuwa akashika mpira ule. Mimi mwenyewe alivyotokea tu ile, yule dogo tu alivyofanya yale makosa yale ambaye naye sijui ndio uzoefu sijui kitu gani pale, kwa sababu mpira ulishaokolewa. Ukadondoka ndani ya penalty box. Lakini alichokwenda pale yule na Chama mwenzake mjanja, Chama mchezaji mkubwa na akili.
Ndiyo.
Akajua kwa spidi anayokuja huyu lazima atanigusa. Akinigusa mimi najiangusha.
Ndiyo.
Na kweli Chama akajiangusha kama mtu uliokatwa na panga kali. Alipomgusa tu yule mikono, kichwa, yani kajipeleka sababu. Mwamuzi hata kama ningekuwa mimi pale na filimbi hapo na mimi Yanga damu. Lakini ilikuwa ina jinsi ile.
Kwa Ilikuwa ni clear penalty.
Weka pale. Kuna ukweli si uko wazi jamani. Hilo ni dhambi. Unajua kuna vitu vingine ukivikataa unapata dhambi. Kwani tupate dhambi ndogo ndogo ambazo hazina maana? Ni penalti ya wazi, kila kitu mtu muona penalti halali. Haina jinsi. Na penalti wanavyosema sheria za mpira, itakapotokea dakika zao zote, hata kama yani mradi mpira hujaisha tu. Imetokea penalti.
Ndio.
Weka penalti. Na lazima ipigwe. Huwezi kumaliza mpira penalti. Yaani mpira uishi kwenye penalti. Lazima ipigwe hata kama ikiwa dakika 370, lazima penalti ipigwe.
Ndio.
Ila mpira unaisha popote, kwenye kona, kwenye nini, kwenye nini, kwenye faulo, mpira unaweza ukamaliza.
Pia ni dhambi kukataa kwamba hajawahi kutokea namba 10 kama Clatous Chota Chama kwa miaka 10 ama 15 katika ligi yetu ya Tanzania.
Tukirudi kitaalamu kusema za ukweli, hiyo ni kweli. Kumwona mtu mwenye, unajua Chama kuna kitu ambacho anacho ambaye Mungu kamjengea. Utulivu.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme na akili ya mpira.
Ndio.
Yaani yule ananikumbusha mimi zamani jamani, wewe Katambula mimi ukuniona. Wewe ukuniona bwana wewe.
Kadege Chauya.
Nakwambia ukuniona wewe.
Mimi nikikutana na watu sasa hivi mpaka wanataka kulia, wanasema wewe mzee imekuwaje wewe? Wewe ulikuwa ukacheza mpira Ulaya. Nilivyokuwa na utulivu, yani nikifika ndani ya penalty box ile, ninavyotulia pale kama Chama, wewe unatulia pale. Pale unaweza kufanya jambo lolote kwa sababu unatulia pale kwenye 18, lile dimba ambalo limechorwa 18. Ile ni sehemu ya hatari inaitwa.
Ndio.
Kwa hiyo mshambuliaji unapofika pale, we pale tulia, hata kama kuna uji pale mbele, teni uji ninyi we. Chochote utakachofanywa pale ni penalty, wakizubaa unafunga. Na ndio maana nilikuwa naweza kuwafinya magolikipa na mabeki pale. Na wafinya watano wanaanguka, naweka nachagua, niweke kushoto kulia kama Chama tu. Sasa wengi wanapapala, hata wewe mwalimu unasema. Wanapapala. Hata Dube wanapapala. Yaani watu wenye utulivu ni wadogo sana hapa Tanzania, kwenye ligi ya Tanzania. Hajapatikana mtu kama Chama kusema za ukweli mwenye utulivu. Hiyo iko wazi.
Chama naye anajitutumua. Hakuwa hivyo alivyokuwa Young Africans.
Yule inaonekana sasa ndio niseme ukweli kwamba tuseme ukweli, unajua mtu sisi wataalamu wa saikolojia bwana.
Ndio.
Sisi wazee tumepita sehemu nyingi. Chama mapenzi yake yule yako Simba.
Okay.
Huku Yanga alikuja kama kikazi tu. Na kuna mzee mmoja alisema kabisa mnamchukua Chama wa nini? Huyu atakuja kuwazingua tu. Yaani alimgundua zamani.
Yeah.
Na kweli Chama hakuwa na mapenzi na Yanga. Kuja yani alikuja tu kama sijui kwa kusukumizwa au sijui sindikizwa au hela, maisha sijui na kila kitu. Kwa sababu wale wenzetu kutoka nje kwa kweli wamefuata hela huku.
Ndio. Ndio.
Unajua hata kuishi ugenini ni kazi sana.
Sana.
Ukiona mtu anaishi ugenini maana yake anatafuta chochote.
Sahihi.
Umeona bwana? Kwa hiyo alifuata chochote. Lakini mpira kabisa anacheza akiwa wanasema nini? Kujidistamp, yani kujisikia sasa kwamba nipo kazini kwangu, yani kazi anaifanya, yani kazi anaifanya kazi pale sehemu ambayo anaipenda. Ndio pale alipokuwa pale. Na hiyo inawezekana hata kama baadaye akija kustafu mpira, anaweza taka kuomba kadi wanachama nilivyomwangalia. Kwa sababu anafurahi sana. Nimeona jana akafurahi sana na kila kitu. Nikaona huyu yupo sehemu sahihi. Yaani sasa na wewe leo upate kazi, unaweza kuwa umesoma hapo ukawa na masters, una degree zako mbili.
Ndio.
Alafu bahati nzuri ukawa umetafuta kazi sehemu nyingi, ukawa umekosa.
Ndio.
Baadaye inatokea nafasi labda ya JKT jeshi, ukaenda. Lakini huna mapenzi ya jeshi.
Yeah, ni kweli.
Basi ukiwekwa zamu utakuwa unazingua zingua, yaani ueleweki. Mwisho unafukuzwa kazi kwa sababu umeingia sehemu sio yako.
Yep.
Sasa kwenye waamuzi. Hao waamuzi mnalalamika, huyu sijui kuna kitu anafanyiwa, kapewa kitu fulani. Saa nyingine hakuna. Hao waamuzi saa nyingine uwezo mdogo, mtu kaenda kwenye fani sio yake. Yaani mtu alikuwa labda amesoma tu, amesomea uamuzi akaenda kuchezesha mpira.
Ndiyo.
Wakati sio fani yake. Inatakiwa kijana ukitaka kujua mwamuzi mzuri, unataka kumwangalia toka shule. Je, hata ule mpira wa matambara yale masodo anaita, makaratasi yale, mpira midogo midogo, je, anacheza cheza, anafuatilia fuatilia, anapenda mpira.
Chandimu. Okay. Ndio.
Timu zikicheza kama Simba, Yanga huko Ulaya, si Arsenal, Manchester, anaangalia mpira wewe mtoto.
Ndio.
Lakini mtu ana mpango wa mpira, hajawahi kucheza mpira, yeye kazi yake kusoma tu, mradi tu anajua majibu ya shuleni, anachukua filimbi na kupiga, ndio matatizo hayo. Ndio maana wengine wanazigiziwa tu. Wewe kuna chochote hakuna, uwezo mdogo. Katambula. Mimi nimefanya mtihani mwaka 2010 nakumbuka.
Yes.
Nilifanya na mtu ambaye tayari ana degree kichwani.
Yeah. Mtihani wa urefari. Yes.
Na sitaji kazi yake kwa sababu hii ni klipu inakwenda. Sitaji kazi yake. Ana kazi kubwa tu. Lakini msomi. Na msomi huyo sio msomi wa mchezo. Huyo mtu engineer huyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni hesabu. Lakini unaposoma unaenda kuchezesha mechi za Ndondo Cup, daraja la 4 hizi, mechi za chini hizi unaanza.
Yes.
Basi nilikwenda naye kwenye mechi. Mimi nikiwa nimeshika kibendera. Maana huku chini unapangiwa popote, kibendera katikati, kibendera katikati, wanakuangalia uwezo wako, wewe utakuwa wa wapi.
Yeah.
Unaona, wanakutafutia pale wewe wa katikati au wa kibendera.
Wa kibendera, yes.
Basi mimi siku nimeshika kibendera. Yule bwana ile mechi alijaribu, yaani tuliondoka kwa ulinzi wa mgambo.
No.
Aliharibu haribu nakwambia, afiki kwenye maeneo ya Tokyo, filimbi haieleweki nini mpaka mimi nikasema, unaona sasa. Kwa hiyo sio fani yake. Yule bwana toka siku hiyo alirudi kwenye kazi yake nifanya mpaka leo ya kutaka tena ninavyokuambia.
Yeah.
Hakusubutu. Akawa tunaona sisi tunakwenda tunapanda madaraja, tunakwenda kuchezesha tu.
Yeah.
Tunakwenda kucheza tunapanda madaraja. Ndio fani yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hicho ninachokwambia.
Kwa Chama.
Kwa Chama sasa tunarudi kwa Chama. Kwamba Chama fundi wa mpira, Mungu alimuumba na kipaji, lakini ana utulivu wa akili.
Ndio. Sahihi.
Mtu mwingine pale kama nilikuwa mshambuliaji mwingine pale. Kashalibutua lile, amsubiri yule. Angepiga tu ungetoka nje yule. Kwa sababu tayari kulikuwa na mabeki kama 6 7 hivi kwenye kublock pale.
Ndio.
Mpira usingepita pale. Lakini kagundua huyu nikipiga mpira utakosa, utatoka nje. Huyu ngoja mgoje huyu huyu. Hii ni sehemu ya hatari. Pale nasema kuna taa nyekundu.
Ndio.
Basi alipoenda kumgonga yule akajilaza kama kapigwa risasi vile.
Kadege, tumalize kwa dakika moja, wape sifa yao klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, alafu tumalize tuondoke.
Sifa yao kwamba mimi siwezi kutoa sifa. Sifa yao kwamba wao wamepata matokeo, washukuru Mungu alikuwa upande wao, wamepata matokeo, lakini tarehe 3 wajiandae na wao kukaa na majozi kama sisi, kuchanganyikiwa kama sisi, uelewi kama sisi.
Wasifie tu leo.
Umenielewa sijui hapo? Nao wajiandae. Sisi hatutakubali mara mbili mfululizo. Hiyo kitu haitatokea. Haitatokea. Narudia tena, haitatokea. Mara mbili mfululizo.
Ndio.
We hapo sio Jangwani hapo. Mimi kwanza nikitoka hapa na kwenda Jangwani, naenda kumtafuta Alimayai, naenda kumtafuta engineer, naenda kumtafuta GSM, alafu tukae nao tuambie jamani inakuwaje wenzenu mpaka sasa hivi mnataka kututafutia mavisukari ya pande? Siwe hivi jamani, ni shida kubwa kwa kweli. Sisi tumezoea oya oya.
Shukran sana MZEE Kadege. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Asante kwa wote ambao tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka sasa. Tunafika tamati kubwa zaidi. Tulikuwa tunaenda tumezungumza na MZEE Kadege kutokana na ahadi ambayo ameiweka kama Simba akimfunga Young Africans basi atamtoa mke wake. Lakini pia tumeongea hapa ama tuliongea na Mnandi Simba, na yeye ametuambia kwamba ni siku gani ambayo wao wanaenda kutimiza ahadi, kwa maana ni siku ya Aljuma, siku ambayo milango ya pepo inafunguka. Sasa itakuwa vipi? Salia nasi kwa kusubscribe, kwa sababu lolote lile ambalo litatokea sisi tutakuwa kwanza kukujuza yale mengi ya kimichezo. Lakini pia MZEE Kadege amewaambia nyinyi vijana ambao nanyi mnatoa ahadi huko, yeye kimemkuta leo. Ujumbe ufike popote pale ulipo. Nyuma ya kamera yupo Uncle Vuma. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.